Kesho imeficha mambo. Hebu rudia, kesho imeficha mambo usiyoyatarajia. Rudia tena, kesho imeficha mambo usiyoyatarajia. Kila unayemwona ishi naye kana kwamba utamuhitaji kesho. Kila unayegombana naye gombana naye kwa staha, kana kwamba kesho atakuwa ndio daraja lako la pekee, sema la pekee, la kuvuka kuelekea kwenye mambo ya muhimu ya maisha. Unapokuwa unasema na watu, sema na wao kama ndio wenye chombo peke yao cha kukuvusha kutoka upande mmoja wa Zanzibar kuelekea Dar es Salaam. Unapozungumza na watu, zungumza na mtu kama ndio mwenye chombo peke yake, mwenye uwezo wa kuvusha. Kesho imeficha mambo usiyoyatarajia. Wembamba wa leo ni wanene wa kesho, wafupi wa leo ni warefu wa kesho, dhaifu wa leo ni bouncer wa kesho, mbilikimo wa leo ndiyo bouncer wa kesho. Ishi na watu kwa namna nzuri, wathamini watu wote, watendee wote sawa, bila kujali dini zao, rangi zao, makabila zao, elimu zao, wathamini wote sawa sawa. Hujajua kesho watakuwa nani. Nakupa hekima mwanangu, amke leo. Yule unayeishi naye ndani ya daladala, unayemkanyaga, hujui kesho atakuwa nani. Hebu piga kelele, haleluya! Kuna kijana mmoja alikuwa kwenye daladala. Kama unavyojua kwenye daladala kuna maudhi mengi. Sasa kijana mmoja akaingia, tembea kwa mabavu mabavu. Mzee mmoja ameshikilia bomba hivi, akamwambia, kijana, unanikanyaga? Akamwambia, nikanyage kichwani au wapi? Wewe unaona kabisa hii ni daladala, sote tunakanyagana, halafu naniambia na kukanyaga. Kwenye daladala kukanyagwa mguuni ni kawaida, kukanyaga kichwani ndio si kawaida. Mzee, na wewe vipi? Akamwambia, kijana, mahala ulipokanyaga kuna mguu wangu, toa. Ah, bwana tuzingwane bwana. Yule mzee akamwambia, basi inua mguu wako nitoe mguu. Yule kijana amekandamiza tu. Baadaye mzee akamsukuma kidogo kijana, yule mzee kijana akampiga pepsi yule mzee. Mzee akamwambia, basi bwana, ni mzee wakati, akamwambia, basi bwana, nyinyi ni vijana bwana, sisi ni wazee bwana, bado mna maisha marefu kule mbele, tuendelee bwana. Basi wakaachana. Sasa siku moja yule kijana dereva wa bodaboda, katokea bodaboda imeanguka, amevunjika vunjika miguu vibaya sana. Sasa akapelekwa hospitali. Kufika hospitali kamkuta yule mzee ndio daktari wa mifupa. Yule mzee hata hazijapita siku mbili, yule mzee kamkumbuka, akaambiwa kuna emergency, kuna kijana mmoja amekuja hapa, miguu imevunjika mara tatu kila mahali. Kwa sasa zimepita siku tatu tangu amtukane. Alipomwangalia hivi akamkumbuka, akamuuliza, una ndugu zako? Akasema sina ndugu mzee. Akasema basi una pesa? Hana pesa. Yule mzee akamkumbuka, ah, ndio yule kijana alinipiga pepsi, akanikanyaga na akanipiga na pepsi. Bwana usinikanyage, nikanyage kichwani. Leo amevunjika miguu. Yule mzee akamwambia nitakusaidia. Yule kijana hakumbuki yule mzee. Bahati nzuri mtendaji huwa hakumbuki. Unajua mtendaji huwa hakumbuki. Watu wote mimi niliwatendea mema wananikumbuka, lakini mimi niliyetenda nasahau, na wale uliowatendea mabaya pia wanakumbuka. Mtu anayetendea mabaya huwa hasahau. Mzee akaamua kuanza kumtibu, akamshughulikia shughulikia. Alikuwa na vifaa vingine vya kwake nyumbani akavifata, msaidie niokoe maisha ya kijana. Akamweka, akamning'iniza pale miguu miezi mitatu minne mitano sita saba, akaunga kabisa. Bili yake.
Bili yake ndefu. Yule kijana anamwambia, naomba tu niache nikafie nyumbani. Anamwambia hapana, nitakusaidia usijali. Amekaa miezi 7 mpaka mwaka mzima. Kumaliza sasa anafanya mazoezi ya kutembea, anatembea, anatembea, mwisho akatembea. Bili ilipokuja hailipiki. Yule mzee akamwambia, sasa utafanyaje? Akasema, yani mimi mzee sasa nitafanyaje? Akamwambia, mimi nitakudhamini, nitakuwa nakulipia pole pole, lakini uhamie nyumbani kwangu, utakuwa unafanya shughuli za hapo nyumbani. Nina shamba boy, nitamwondoa yule shamba boy, sitakuwa namlipa mshahara, nitakuwa nakulipa mshahara wewe, alafu nalipa kule hospitali, nitakudhamini. Shamba boy nitamuondoa, alafu na wa kufanya usafi ndani ya nyumba nitamuondoa, alafu wa kulisha ng'ombe majani nitamuondoa, alafu na house girl nitamuondoa, ukukuruke wewe mwenyewe ulipe bili yako. Akasema, mzee, mimi sina wasiwasi, niko tayari, umenisaidia sana. Basi wakaenda mpaka nyumbani, daktari akamdhamini pale hospitali kwamba bwana wewe, huyu mtu mimi nitalipa, mimi bili nitakuwa nalipa polepole, lakini yeye atakuwa anafanya kazi nyumbani kwangu. Akaenda pale, of course, anaamka asubuhi anakula chakula, breakfast ya kwanza. Mzee akamwambia, akasema, unakumbuka siku moja kwenye daladala mahala fulani, siku fulani, siku fulani, unakumbuka mligombana na mzee mmoja ukamkanyaga, unakumbuka? Akatulia. Alipoiangalia sura, network ikasoma, network ikasoma, akainama chini, machozi akamwagika. Mzee akamwambia, leo ni yetu, kesho ni ya Mungu. Ishi na watu vizuri. Na mimi nakwambia wewe, leo ni yetu, kesho ni ya Mungu. Ishi na watu vizuri. Kwa hiyo yule kijana akawa sasa ameshajua, anaamka anadeki asubuhi, anapika chai, anahamia kukamua ng'ombe, anapea majani, yuko shambani, yuko bustanini, deki, pika chai, mpaka deni liliisha. Mzee akamwambia nenda kwa amani. Mzee akamwambia jambo moja ambalo sitafanya, sitakusamehe deni, nataka ufanye kazi, kwa sababu hata vile vifaa vya kuungia miguu hospitali walikuwa hawana. Nilitafuta vifaa vyangu mpaka nikatoa muda wangu wa ziada, leo uko hai, piga kazi. Alipiga kazi mwaka eti kwa daktari mmoja wa Kichaga mpaka akamaliza, mpaka akamwambia shilingi zangu zimeisha, akamwambia sasa nenda. Yule kijana leo anasalimia mpaka watoto. Niambie mimi niliambiwa na nani? Na kijana mwenyewe ananiambia, askofu, mimi nasalimia mpaka watoto. Asema mpaka vitoto vidogo akipita, habari zenu. Vitoto vidogo akipita, habari zenu. Alishajifunza. Jifunze sana. Unanisikia eh? Narudia nakwambia, jifunze sana. Siku moja mimi nilikuwa natoka Tokyo kwenda Texas. Tumemaliza mkutano Tokyo, tukaenda Haneda Airport. Tulikuwa na Freeman. Kutoka Haneda Airport kwenda Texas ni umbali mrefu sana, masaa mengi. Sasa tumekaribishwa kule Texas kuhubiri, lakini sasa tumetoka Tokyo. Tokyo ni mashariki ya mbali, tunakwenda Marekani magharibi mbali, ni mbali mbali kwa kweli. Ukitoka kwa mfano Japani kwenda mpaka upande mwingine, kama unakwenda Argentina ni upande mwingine wa dunia, au Mexico upande mwingine wa dunia. Sisi tunakwenda Texas. Pale Texas tunatua airport, wameandaliwa vijana wa kutupokea, lakini vijana wenyewe ni wa Kitanzania ambao wamekaa kule miaka mingi sana, ni kama wamezaliwa kule. Anayetupokea anasema, jamani, Waafrika wenzenu wanakuja, watumishi wa Mungu watatokea Tokyo. Yeye anawaza kwamba wanatokea Tokyo, akwambiwa kwamba ni Waafrika wenzetu, ameambiwa wanatokea Tokyo, anawaza ni wa Japan. Sasa anakwenda kutupokea airport pale, anatuchukua, anatakiwa atuendeshe kutupeleka mahala pengine, ni mwendo almost wa masaa 7 au 8. Mle ndani anaendesha, hatusemeshi, wako vijana wawili, hawatusemeshi, wanaenda tu, hawasimami tule chakula, wanaenda tu, wanaenda tu.
Yaani ile kumwaza mgeni amefika, tukafika tukakaribishwa. Sehemu anayotupeleka wakawakuta wazungu wenyewe wamejipanga wanatusubiri. Sasa akili yao ikaanza kuja, kwani sisi tumebeba kina nani mpaka wazungu wamejipanga? Tukapokelewa. Jioni kulikuwa na mkutano. Wale vijana kwa sababu wametoka mbali na wenyewe wakabaki kwenye mkutano. Kwenye mkutano watu wengi kuliko hapa. Wanatuona kwa mbali. Tunamwambia mtu tembea, mtu anabeba magongo yake anatembea. Wakaanza kuomba appointment. Wale vijana tuliokuja nao kwenye gari wakagundua sasa tulibeba watu wa maana bila kuwajua. Tumeona kwenye mkutano watu wenye matatizo kama yetu wanasaidiwa. Wakamwomba, tunaomba sisi ndio wale tuliowaleta wageni. Tumewa drive, we drove them from Texas, bringing them here. We want to meet them and talk to them something that very... Wakaja kutuambia sisi wale wana wale waliowaendesha wanaomba kuwaona, sema muda hatuna, wanaomba hata dakika moja tu. Tukamwambia mbona walikuwa na masaa 8 tukiendesha pamoja nao, hawakusema. Laiti ungejua umwombae maji, ungemwomba, ungejua anayekuomba maji, wewe ndio ungemwomba akupe nini? Akupe maji. Kila mtu uliyemwona ameficha hatima. Usifikiri watu wote ni kama wewe. Hapana, hata namna ya kuwaza, hata namna ya kufikiri, hata namna ya mipango. Kila mtu alipotoka mbinguni akiwa roho amejazwa. Hebu sema amejazwa. Amejazwa hatima, amejazwa mambo ambayo wa kuyatimiza ni yeye tu, wa kuyatimiza ni yeye tu. Amejazwa mambo. Siiti bahati kwa sababu Mungu si wa bahati. Amewekewa mipango, amewekewa hatima, amewekewa maisha ambayo atakapokuja kuishi atakuwa. Kila mtu lile jambo ambalo atakuwa, atakuwa. Narudia tena, kila mtu lile jambo ambalo amepangiwa kuwa, atakuwa. Narudia tena, kila mtu lile jambo alilopangiwa kuwa, atakuwa. Narudia mara nyingine ikiwa hujanielewa. Kila mtu lile jambo alilopangiwa kuwa, atakuwa. Ni swala la wakati. Atakuwaje? Sisi hatujui. Atakuwa lini? Sisi hatujui. Atakuwa hivyo, atafanywa hivyo na nani? Sisi hatujui. Lakini jambo moja tunajua, kila mtu aliyepangiwa jambo atakuwa. Itakuwa kesho, lakini atakuwa. Inaweza isiwe wiki ijayo, lakini atakuwa. Inaweza iwe mwaka ujao, lakini atakuwa. Ni nani atamfanya awe? Hatujui. Atakuwa kwa namna gani? Hatujui. Kijana, naomba unisikilize sana. Unawaza wewe unafanya kazi kwa bidii kazini kwako, hakuna mtu anayekuona. Nasema utakuwa pamoja na kwamba hawakuoni. Kuna kijana mmoja anasema, baba, mimi najitahidi sana, hakuna anayeona bidii zangu. Usiache hiyo bidii, endelea kufanya kazi kwa bidii, utakuwa. Baba, mimi wananipiga vita, kila nikianza wananisingizia mambo, wananishusha chini. Nasema saa ikifika utakuwa. Wanatunga stole za ajabu, wanapanga mipango, na mipango yenyewe ni ya uongo, wanaipima kwenye kamba, kumbe ni fitna, kumbe ni uongo, kumbe ni machungu, wamenirudisha nyuma. Nakwambia mwanangu, saa ikifika wewe utakuwa, utakuwa. Narudia tena, ishi vizuri na watu wote. Yule unayemfanyia fujo utakuja kushangaa, kumbe hatima yako imeungana na yeye. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Unanisikia? Unanisikia? Unaweza ukaishi na mtu unaona ni wa kawaida tu, ukamchokora, ukamfanyia mambo ya ajabu, kumbe hatima yake imeungana na hatima yako, lakini wewe haujui. Ishi na watu vizuri, watendee watu mambo mema, watendee watu kwa staha, usiropoke, usikurupuke. Yule unayemkoromea au kumkurupukia, iko siku anaweza kuwa bosi wako, iko siku anaweza kuwa njia ya kuelekea hatima yako, iko siku anaweza kuwa daraja la kuelekea kesho yako iliyobomoka. Nataka kutamka kuanzia sasa, Ishi na watu kwa tahadhari. Yule unayemkoromea anaweza kujikuta amelazimika kuwa daraja lako la kuvuka kuelekea kesho yako, la kuvuka kuelekea ustawi wako. Hata yule ambaye unataka kumtukana ama kumkoromea ama kumwaibisha ama kumng'ong'a na kushauri, ahirisha, maana tumbo la kesho limeficha mambo yasiyotarajiwa. Nasema tumbo la kesho limeficha matukio usiyoweza kuyatarajia. Mtu apige kelele, nimeelewa. Wasio na akili hata kama ukiwatwanga kwenye kinu huwa hawawezi wakaelewa. Biblia inasema unaweza kumsaidia mjinga kufuta ujinga, lakini huwezi kumsaidia mpumbavu kuondoa upumbavu. Biblia inasema mpumbavu hata kama ukimtwanga kwenye kinu hautaondoa upumbavu wake. Hii ndiyo maana nakwambia unaweza kuona mtu wa kawaida, but destiny might be connected. You may see somebody who looks normal, who looks an average person, and he does not look important to you at a time, but destiny might be connected. When you live for some times, 2 years, 3 years, 4 years, even 10 years, even 20 years, even 25 years, you just come to your discovery that destinies were connected. And more ways that you might discover that she or he is your boss. You will be surprised to see the person you despised, the person you ignored, the person you did not look him with a good attitude. Ukaja kugundua, imekuwaje yule niliyemdhalau amekuwa bosi wangu. Nataka nikuthibitishie kwamba inaweza kutokea uliyemwona mbilikimo akageuka kuwa bouncer, na wewe uliyekuwa bouncer ukageuka kuwa mbilikimo. Yashike hayo na Bwana awe pamoja nawe hata mwisho wa siku. Mtu aseme haleluya. Sheteke parabasiki. Kaa kidogo.